Majina naitwa Charles Chacha Mabaki, diwani wa kata Nyamtinga ndani ya wilaya ya Rorya. Kwa ubunifu ambao tumekuja katika wilaya ya Ukerewe kujifunza, tukiwa na maana kwamba sisi kama madiwani wa Rorya basi tuwe na uzoefu wa aina mbalimbali na ubunifu ambao mkishare na wananchi wenzako pamoja na viongozi wenzako kutoka wilaya tofauti na kuangalia walioifanya, basi mnapata akili nzuri ya kuweza kujenga uwezo kwa kutumia wataalamu wetu kwamba hili ni jambo tukiifanya hivi itakuwa ni nzuri. Lakini zaidi ambayo tumejifunza katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ni kwamba wao wamekuwa na uthubutu, wameamua kupeleka ile ya mapato ya ndani kwenye kitu ambacho ni tangible kwa wananchi, kama zahanati, kama kituo cha afya. Wao wameamua kutenga fungu kubwa ambayo tumejifunza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini lingine ambalo tumejifunza kwa wenzetu wa Ukerewe ni kwamba wao wametenga maeneo ya kufanya nini, ya uwekezaji, jambo ambalo ni sahihi sana. Nafikiri kwa kushirikiana na kiongozi wetu ambaye ni makini, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Rorya, pamoja na mkurugenzi wetu ambaye ni mtaalamu wetu na wataalamu wote, kwa kweli tunaenda kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ndani ya Rorya, kwa sababu Rorya tuna maeneo ambayo inaweza tukaweka uwekezaji, tuna bichi kama wenzetu walivyo, tuna milima ambayo tunaweza tukawekeza na kuna sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo tutarajie kufanya mambo ambayo ni mazuri sana ndani ya wilaya ya Rorya.
Majina naitwa Njeri Simwita, ni diwani wa kata ya Baraki. Kwanza kabisa nishukuru kwa ziara hii, kuna vitu vingi tumejifunza kutoka kwa wenzetu wa Ukerewe. Moja ya vitu ambavyo tumejifunza ni umoja na mshikamano walionao madiwani wa halmashauri ya Ukerewe. Kuna vitu vingi tumejifunza kutoka kwao, hususan katika miradi. Wao wanapopanga miradi na kuisimamia miradi yao, wanasimamia kama timu, tofauti na sisi. Hicho ni kitu muhimu sana ambacho tumejifunza. Lakini jinsi ya kusimamia vyanzo vyao vya mapato, wao wamejipanga tofauti na sisi. Mfano mzuri ni kwamba kuhusu watu wa posi pale kwetu halmashauri ya wilaya ya Rorya, kila mwisho wa mwezi tunalipa shilingi 200,000 bila kuangalia nini wamezalisha, lakini wenzetu ni 10%. Kwa hiyo yule mtu wa posi anafanya kazi kulingana na kile anachokipata. Akipata milioni 1 ina maana na 100,000. Hivyo anafanya kwa kujituma. Ushauri wangu kwa madiwani wenzangu pamoja na wananchi ni kuonyesha ushirikiano, kushikamana, kusimamia vyanzo vya mapato na kuhakikisha vinarudi kwa wananchi.
Mheshimiwa mwandishi wa habari, kwa majina anaitwa Ayoi Musa Sonde, ni diwani wa kata ya Mkoma. Kwa ujumla, hii ziara imetufundisha mambo mengi makubwa ambayo tulikuwa hatujawahi kuyaona, na hii imetufungua hata sisi mawazo yetu na fikra zetu kuwa tutakapokuwa tumeenda Rorya, kwa haya yote tuliojifunza tuyafanyie kazi na kuhakikisha na sisi pia tunapandisha viwango vya makusanyo ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya.
Godfrey Dalmas, diwani wa kata Nyathorogo katika halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara. Tunashukuru tumekuja katika wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya kujifunza namna ambavyo wanakusanya mapato kutumia ziwa, kwa sababu sisi kule wilaya ya Rorya karibia 72% ni sehemu ya maji na nchi kavu kama 28% tu. Kwa tuliona ni vyema tufike Ukerewe kwa ajili ya kujifunza na tujue namna gani halmashauri yao inanufaika na maji. Tunachotarajia katika kanuni zetu, tutaangalia wapi ambapo hatujaweka vizuri tuweke vizuri, ili wananchi wa Rorya waendelee kupata mapato mazuri ambayo anaweza kuwahudumia na taifa pia.
Kwa majina naitwa Jumanne Aloketho, ni diwani wa kata ya Rochi. Kwa siku ya juzi tumefanya ziara kwenye halmashauri ya Ukerewe. Ni ziara ya mafunzo. Tulihitaji kujifunza ni kitu gani wanachokifanya ili kukusanya mapato ya ndani na jinsi gani wanavyotumia mapato ya ndani. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana kwenye halmashauri hii. Tulichogundua kwamba wana uthubutu. Yaani wakiamua kufanya jambo wanafanya kwa kushirikiana na kwa maamuzi makubwa. Lakini pia tumejifunza kwamba wana usimamizi mzuri sana wa fedha. Miradi yao wanaisimamia vizuri.
Mfano, tulikuta kuna kituo cha afya ambacho kimegharimu milioni 518, lakini majengo yote yamekamilika kwa asilimia kubwa sana. Kupitia ziara hii na imani sasa Rorya tunaenda kufanya mabadiliko makubwa sana. Tunaenda kuchukua maamuzi magumu kama walivyochukua wenzetu hao halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Baada ya hapo Rorya itapaa juu zaidi. Asante.
Jina naitwa Mheshimiwa Silvana Ndemera. Kiukweli ziara hii tumeenjoy kwa sababu tumejionea mambo mengi ambayo wenzetu kidogo wamevuka. Sisi kama Rorya tuna mengi ya kuzungumza na ninafikiri tuna kazi kubwa ya kujipanga, kwa sababu wakati tulipokuwa tukisikia Ukerewe tulikuwa tunafikiri ni kitu kidogo, lakini Ukerewe kwa kweli wameenda vizuri, tena hasa hasa kwa mapato ya ndani. Tunaona wenzetu wameweza kujipanga vizuri sana kwenye swala zima la mapato ya ndani na wameweza kufanya mambo makubwa kupitia fedha zao za mapato ya ndani. Mimi napenda tu kuwashauri madiwani wenzangu, lazima tuwe timu. Ili tuweze kuivusha Rorya ni lazima tuzungumze kauli moja. Lakini kama tutakwenda, tumetoka kwenye mafunzo tukarudi tukawa tuna kauli mbili tofauti, hatutotoboa. Lakini kama tutafika na tutakuwa kama timu, tunaamini Rorya tunakwenda kuivusha. Asante.
Justin Rugwenyo Sede, diwani wa kata Kirogo. Niko kwenye ziara ya siku 4 katika halmashauri hii ya Ukerewe, na kubwa zaidi ni kujifunza namna ya kuongeza mapato ili kuongeza mapato ya ndani, na ukizingatia mapato ya ndani ndiyo yanayochagiza maendeleo katika miradi mbalimbali ya wananchi katika maeneo yetu. Ambacho nimejifunza hapa ni namna ambavyo ukizingatia hawa watu kipindi wanaingia mapato ya halmashauri yao ilikuwa kwenye bilioni 1 na milioni kadhaa, lakini sasa hivi wanasoma kwenye bilioni 3 point. Hili jambo ni la mwamko mkubwa sana ambao na sisi tunachotakiwa kuimarisha mapato katika halmashauri yetu ni kujua kwamba tunapokaa katika inatuhitaji kuwa wamoja. Tunapoazimiana katika kusimamia mapato ya halmashauri yetu, sisi kama madiwani tuwe na azma ya pamoja. Lakini pia katika kuchagiza maendeleo inahitaji wataalamu walio committed, maana sisi madiwani hatukusanyi, wanaokusanya ni wataalamu. Kwa wataalamu wale ambao wanahusika katika ukusanyaji wa mapato wanatakiwa kwamba wawe na usimamizi ambao unaleta tija. Lakini kingine ni ili ambalo tumejifunza kwamba hawa watu wenyewe wanakusanya, unalipwa kwa asilimia. Kama ukikusanya 100,000 unalipwa 10,000, lakini sisi kwetu tulikuwa tunaweka kwa maana kwamba kama kuwalipa mshahara fulani. Kwa mtu anakusanya akijua kwamba atalipwa mshahara, lakini hawa watu jinsi unavyokusanya ndivyo jinsi ambavyo na wewe unalipwa. Kwa hiyo hii ni jambo jema, na sisi tukiapply mfumo huu unaweza ukatusaidia katika halmashauri yetu. Asante.
Naitwa Paulo Martin Amko, diwani wa kata ya Raranya. Tumejifunza mengi. Tunaona kuna nidhamu ya matumizi ya fedha kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Ukerewe. Wamekuwa na nidhamu sana kwenye matumizi ya fedha za halmashauri.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.